Mahusiano mazuri na ndoa nzuri zipo na inawezekana, na ninaomba iwe ya kwako ya kwanza. Leo nitakufundisha kanuni 4 za kuishi vizuri katika mahusiano. Kanuni namba 1, msikubali nyakati mbaya ziwasahaulishe wakati wenu mzuri. Kuna nyakati ambazo huwa zinatokea kwenye mahusiano, nyakati za migogoro, nyakati za kutofautiana. Wakati kama huo, kumbuka mlishawahi kuwa na wakati wa kucheka, wakati wa kupendana, wakati wa kusaidiana. Kwa hiyo usiruhusu hasira, usiruhusu maumivu, usiruhusu uchungu wa sasa kufuta historia yenu. Wakati ule ambao mnapitia wakati mgumu wa kutofautiana na wakati wa migogoro, kumbuka mlishawahi kuwa na nyakati nzuri. Wakati kama huo ni wakati mzuri wa kukumbuka hizo nyakati ambazo zilitokea, kama kupalilia na kuifanya hii migogoro ya sasa kuweza kupita na kupotea. Kanuni ya pili, msilumbane wala kugombana mbele za watu. Wakati ambapo mnakuwa mnatofautiana, wakati ambao mnakuwa mna migogoro, heshimuni heshima yenu, kwa sababu mahusiano bora hulindwa na siri kubwa ambayo ni vile ambavyo mnahifadhiana katika heshima yenu. Migogoro inapokuwa wazi, utofauti unapowekwa wazi, na mambo yanapozidi kuwa wazi sana, ndivyo ambavyo taswira yenu inapoendelea kuporomoka, na hii hali inaumiza zaidi. Kanuni ya tatu, msikubali kulala pasipo kutatua mgogoro. Msikubali kulala bila kutatua mgogoro. Wakati ambapo chuki inakaa sana moyoni, huota mizizi yake. Kwa hiyo jitahidi ule wakati ambao kuna migogoro, kuna hasira, kuna chuki imeanza kupandwa, jitahidi kuongea kabla ya kulala. Msilale, kila mtu tayari ana maumivu, kila mtu hayuko sawa na mwenzake, kwa sababu mtakapoianza kesho yake asubuhi bila kutatua migogoro ya jana, ni kama umeibeba siku mpya tayari na mzigo wa jana. Kwa hiyo msikubali kulala bila kuongea wala kuzungumza. Lakini kanuni ya mwisho na ya nne, jitahidini kuzungumza jambo hata kama ni gumu. Yaani jitahidini kabisa kuzungumza jambo hata kama ni gumu kiasi gani, kwa sababu ukweli unaoelezwa kwa upendo huponya kuliko kimya kinachobeba maumivu. Kwa hiyo zungumzeni kwa upole, zungumzeni hata kwa yale mambo ambayo yanawaumiza, zungumzeni tofauti zenu, kaeni na kusaidianeni, na hiyo itajenga tena mahusiano yako na ndoa yako kuwa bora. Mungu awabariki.